Haitoshi tu kutushukuru kwa kile ambacho tulikitoa kidogo kitu. Mimi mmoja wake ambaye nilijinyima siku hiyo kutumia, nikaamini nikamtulia kule na kweli akashukuru. Tunaamini kabisa kwa fadhila hizi bana aje Simba, tutamtetea. Tunaona kwamba ndugu zetu wanamzodoa zodoa, lakini sio fair, sio football. Football haihitaji hivyo. Mchezaji anapoondoka kwenye timu yako mpe go ahead, mshukuru kwa kile ambacho alikifanya, ametumikia ndani ya klabu yako kuheshimisha. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba wamuunge mkono, lakini si kuchagua kuwa adui.
Si kuchagua kuwa adui.
Kwa hiyo sasa Akaminko tunatamani awe Simba, lakini kuna mashine ambazo ziko nje hujazitaja. Hizo mashine zikitua, naamini kabisa Simba hii baza tunaenda kufungwa sisi na mahakama tu.
Sio timu.
Sio timu ya bongo bongo wala si, yani tunaenda kufungwa na mahakama, na hicho ndicho ninachokuambia na ninakuhakikishia hiyo kitu. Kwa hiyo tunaenda usajili ulio hizi tetesi hizi 89% ni za ukweli.
Neno lako la mwisho na la bye bye kwa watazamaji wetu ambao wanakufuatilia hivi sasa kupitia YouTube channel yetu pendwa kabisa, unawaambia nini kuelekea katika mashindano ya lile kombe ambalo linaitwa la Best Loser, kombe la shirikisho barani Afrika? Nini yapi makubwa ambayo mtakwenda kufanya, maajabu yapi ambayo mtakwenda kumfunga mdomo mtani wenu? Neno la mwisho na la bye bye kwa mashabiki ambao wanakutazama sasa hivi.
Kwanza Best Loser alikwisha kufa zamani, sasa hivi ni kombe la shirikisho kwa heshima zake. Limekufa kwa sababu gani? Ilikuwa ukipigwa klabu bingwa unashuka Best Loser. Hiyo kitu iling'oka, wakaipa heshima kwamba hii ni kombe la shirikisho Barani Afrika, maana yake limerudi katika hadhi ile ambayo tunahitaji.
Barani Afrika.
Kwa hiyo sisi tunaenda kucheza shirikisho, umeshaelewa? Mashindano ya kafu moja, mashindano bora na shirikisho pia limo. Kwa hiyo tunaamini kabisa, tunatamani kwenda kuleta kikombe cha shirikisho ndani ya nchi hii ya Tanzania, na tunaamini inawezekana, na tunaamini hakuna wa kusababisha sisi tusikose kombe hilo.
Mtani wako alifika finali.
Tumekwisha, yeye amefika finali, amekuja kukutana na kina Marumo, kina nani, watu wameshuka daraja mpaka sasa hivi hatujui wako wapi. Tunaenda kucheza na timu kubwa. Nadhani ukiangalia katika watu wanaocheza shirikisho unaona ni timu ambazo zenye viwango, na sisi hatujawahi kwenda kukutana na timu ndogo ndogo kwenye mashindano ya CAF. Mkushaelewa? Tunaenda kucheza na sisi tungeshiriki kipindi kile mtani alivyoshiriki, tunaamini kabisa sisi tungeleta kombe. Kwa hiyo tunaamini kabisa tunaenda kuleta kombe la shirikisho ndani ya nchi hii, na kwa usajili unaokuja tunaamini yoyote tutakayekutana naye, kama nilivyokuambia, tunaenda kufungwa na mahakama tu. Kama sio mahakama ya Tanzania, basi tunaenda kufungwa na mahakama ya CAF.
Tunakwenda kufungwa na mahakama ya CAF.
Hapo la kumalizia. Mwezi wa 8 tunaenda kuanza Kagame Cup Zanzibar. Na hii hali ya sintofahamu ambayo ipo Simba sasa hivi, manake ishawatoa hata wachezaji kwenye morali, na jana imetoka ratiba kati ya timu ambazo zitashiriki. TP Mazembe itakuwepo, itakuwepo hawa wa Tunisia. Timu ziko nyingi na ni kubwa na ni majiant. Pia hapa nyumbani pia Yanga wapo, mtani wako Simba akiwepo pia, Azam yupo pamoja na Coast. Wewe unajiweka kundi gani hapo? Je, kuna uhakika kwamba unaweza kuchukua hili kombe?
Aisee, unajua Simba, umesikia nani kocha wa makipa jinsi alivyoeleza. Shida ya Simba sio wachezaji. Simba ilikuwa changamoto ni uongozi. Uongozi umeenda kuimarika. Kwa hiyo naamini sasa hivi Simba inaenda kujijenga, na sisi tunapenda kucheza mpira, tunapenda mashindano yote, na ndio maana unaona Simba sio kukimbia kimbia kujitoa kwenye mashindano. Simba anahitaji kucheza mpira, Simba anahitaji kuona mashabiki wake wakifurahi kabumbu. Kwa hiyo tunaamini kabisa hii Kagame tunaenda kuchukua kombe hili, na tuna hakika kabisa Simba hii ambayo mwenyekiti Mo Dewji tunaenda kujijenga na tunaenda kuchukua vikombe vyote vilivyopo mbele yetu. Sisi kibegi cha makombe sisi kinahitaji makombe.
Kinahitaji
Sasa hatuwezi
Au kimeshajaa?
Bado hatujajaza makombe, tunaenda kujaza makombe kipindi hichi. Ndio msimu wetu wa kuchukua makombe yote tuliyopoteza, na tunaamini kabisa kwa usajili huu ambao unakuja mbele yetu na Simba hii ya uongozi mpya, tunaenda kuchukua makombe yote tuliyopoteza. Kwa hiyo sisi tunaenda kujimarisha. Umemsikia Che Malone Fondoh juzi anazungumza kwamba changamoto ni uongozi. Kama uongozi ukiimarika, Simba haiwezi kutetereka kama tulivyotetereka ndani ya msimu huu uliopita na misimu mitatu yote ambayo tumepitia. Tumepitia kipindi kigumu, lakini Simba ni timu kubwa. Kujijenga ni ndani ya masiku machache tu, kama wana Simba wote tukikubali kuungana, kutumia ile nguvu moja katika kuimarisha Simba yetu.
Neno la mwisho kwa viongozi na wapinzani ambao wamedhania Simba imepotea kabisa na haipo kwenye ramani.
Azee, kwa yule ambaye kwanza mtu kusema Simba imepotea sijajua na maana gani, lakini Simba sisi hatujapotea. Simba haipotei mara nne mara tano. Kupotea kwa timu kubwa ni mara tatu mara mbili, narudi katika eneo lake sahihi. Kwa hiyo tunaamini kabisa Simba inaenda kujijenga, kujiimarisha. Yule yeyote aliyokata tamaa na Simba arudi sasa aishabikie timu yake. Yule kiongozi ambaye aliona Simba inaenda kupotea arudi aitumikie Simba kwa ajili Simba inaenda kuwa ni mpya, Simba yenye kujijenga, Simba yenye nguvu, na hii ndio nguvu moja ambayo inaenda kutumika. Kibegi cha makombe kinahitaji makombe, na ndio msimu wa kuchukua makombe.
Kibegi cha makombe kinahitaji makombe na ndio msimu wa kuchukua makombe. Maana unaachaje kusubscribe kwa cheche hizi? Amesema cheche kweli kweli. Leo tumekupitisha maeneo ya Mwenge hapa Mataa. Nilikuwa na Kibegi cha Makombe. Kibegi cha Makombe ametoa hisia zake za moyoni, ametoa ushauri, maoni na nasaha pia kwa uongozi na mtazamo kuelekea katika msimu unaoanza. Langu jina ni Jiva Osman, endelea kuwa nami mwanzo mwisho, tutakujuza habari moto moto, habari mchanganyiko. Bye bye, na sina la ziada mpaka wakati mwingine tena. Jiva na Kibegi cha Makombe.